Kumekuwa na tetesi nyingi katika mitandao ya kijamii zikizungumzia kwamba inawezekana Clatous Chota Chama akatolewa kwa mkopo kutoka katika klabu ya Young Africans kutokana na kutotimiziwa matakwa ya mkataba wake, hasa kuanza katika first 11 ya Miguel Gamondi, head coach wa Young Africans. Na moja kwa moja vitu ambavyo kwa sasa vinazungumziwa sana kwa upande wa Young Africans ni hivi hapa ambavyo mshambuliaji wao na kiungo mshambuliaji raia wa Zambia, tunamzungumzia Clatous Chota Chama ambaye kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yameendelea hapa katikati kutoka game ambayo alicheza, game ya fainali ya Ngao ya Hisani ambayo alicheza na akatoa assist ya bao la nne ambalo lilifungwa na Clement Mzize. Moja kwa moja alionyesha kutofurahishwa na kitendo ambacho anafanyiwa na technical bench la Young Africans na uongozi mzima wa Young Africans. Ikumbukwe ni mara kadhaa wakala wake ameweza kuongea na uongozi wa Young Africans kuhusiana na hii issue na wameshakwisha kutatua matatizo yote yalokuwepo, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa ni Chama kutofurahishwa na hicho kitu. Kwa hiyo tutegemee nini? Tutegemee kwamba Chama tutamwona katika first 11 ya Miguel Gamondi au atatolewa kwa mkopo juu ya issue yake ambayo inamsumbua kwa sasa. Lakini Young Africans wenyewe wamegoma, hawawezi kumpangia kocha kwamba ataanza na nani, na yeye kocha ndo boss wa hawa wachezaji wote. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ambaye ataamua leo aanze nani, kama jinsi ambavyo anaiona game na game ambayo inafuata. Lakini tukiangalia hata kwa upande wa nje tumeona mara kadhaa hata wachezaji wakubwa duniani hasa Messi na Ronaldo ambao wanatajwa kuwa ni wachezaji wakubwa na sote tunaamini kubwa kwamba wachezaji hao ni wachezaji wakubwa duniani, lakini pia baadhi ya game utaona kwamba wanaanzia bench na wanaingia katika kipindi cha pili either dakika za mwishoni kabisa. Lakini kwa upande wa Chama ambaye mashabiki wanakuja na kumwongelea hasa anapokuwa anaingia katika kipindi cha pili na anapokuwa ameanzia bench, hajakuwepo katika first 11. Lakini moja kati ya performance kubwa ambayo anaionyesha Chama na watu wamekuwa wakizungumzia si sahihi sana Clatous Chota Chama kuanzia bench, ina maana kwamba angekuwepo katika first 11 ya Miguel Gamondi. Lakini pia tunaangalia na performance ya wachezaji wa Young Africans. Tukija kuangalia katika safu ya ushambuliaji, mastrika kibao wapo ambao huwezi ukawaweka wote kwa pamoja, ni lazima utaanza na wachache na wachache watatokea bench kuja kukupa matokeo kwa upande wa plan B, kama jinsi ambavyo wanafanya Miguel Gamondi. Hakumwanzisha katika kipindi cha kwanza Clatous Chota Chama, lakini akaja kumweka katika kipindi cha pili dakika ya 70 ambapo wapinzani wake walikuwa wameshachoka, na akaingiza nguvu mpya na kwa press na dakika ya mwisho akapata bao ambalo lika muongezea idadi ya ushindi ambao aliupata katika Ngao ya Jamii katika fainali ya Azam ambapo Young Africans walibuka na ushindi wa mabao 4-1.